Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Comment za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Zari the Boss Lady. Baada ya Zari bwana kuwa ameposti picha zake kama 7 hivi kwenye akaunti yake Instagram, na katika hizi picha ise Zari the Boss Lady karudi utoto kabisa. Zari the Boss Lady karudi utoto kabisa. Anaonekana ni mrembo fulani hivi mdogo mdogo sana. Mrembo fulani hivi mdogo mdogo mno. Unaona bwana. Na of course watu wengi wanasema kwamba Zari hazeeki bwana. Miaka inaenda lakini yeye yuko pale pale. Miaka inasonga lakini Zari the Boss Lady yuko pale pale. Anazidi kuonekana mdogo mrembo kila kukicha. Unaona bwana. So hizo picha baada ya kuziposti, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Baadhi wanamlaumu Diamond Platnumz kwamba why aliamua kumwacha mwanadada kama huyu. Lakini timu Zari the Boss Lady wao wanakuambia kwamba Zari hakuachwa na Diamond Platnumz, bali yeye Zari ndo alimwacha Diamond Platnumz. So wanawaambia nyosheni sentesi, acheni kusema kwamba eti Diamond Platnumz ndo alimwacha Zari, wakati Zari ndo aliamua kuondoka kwenye ile familia baada ya kuona matukio ya Diamond Platnumz yamekuwa ni mengi. Diamond mwenyewe anakuambia kwamba mimi waga sijui kubembeleza mwanamke. Mwanamke nikishamchoka basi nampiga matukio mpaka anaondoka mwenyewe. So nadhani hiyo ndo formula yake mwamba. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli sina maneno ya kueleza jinsi gani ambavyo ulivyo mzuri Zari the Boss Lady. Sina maneno ya kukueleza au ya kueleza jinsi gani ambavyo ulivyo mzuri Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba kuna ngongoti mmoja anapambana na Zari the Boss Lady. Beautiful, eti Kimange Kimavi, akaweka emoji ya kucheka. Kwamba bwana kuna ngongoti ambaye ni mtu mrefu sana, au sio? Ambaye ni mwanadada Mange Kimambi. So hapa anasema kwamba ita anajaribu kupambana na Zari the Boss Lady, hataweza. Huyu akaja akasema kwamba looking like a fine wine. Huyu akaja akasema my boss lady wa mimi, Mungu azidi kukulinda. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi jamani, mbona kama sielewi. Ina maana kila kukichwa, anasema kwamba kila uchwao au kila kukicha dada huyu anazidi kuwa mdogo, anazidi kurudi ujanani badala ya kuzeeka. Kwamba bwana watu wanashindwa kuelewa. Ina maana Zari the Boss Lady hazeki, ye kila uchwao anazidi kusonga mbele, yani anazidi kurudi nyuma. Yakaja akasema kwamba the one and only Zari the Boss Lady. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kitu ambacho naweza mimi nikanote kutoka kwako Zari the Boss Lady ni kwamba kila kukicha mwili wako unazidi kurudi reverse. Anasema kwamba yani unazidi kuwa mdogo zaidi. Anasema kwamba hii kiukweli inashangaza sana. Cheki ngozi yako ilivyo laini na nyororo. Watu wanamsifia bwana Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema forever young. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mwanamke wa vipindi vyote, I love you Zari the Boss Lady, woman of all seasons. Anasema I love her. Mwingine pia akaja akasema kwamba picha ya kwanza yani unafanana na Esma mtupu. Watu wanaanza kumfananisha na wifi, na wifi mtu, ex wifi. Kwamba bwana picha ya kwanza umefanana sana na mwanadada Esma Platnumz. Mwingine pia akaja akasema kwamba the lady with her purity, Zari the Boss Lady, beautiful soul. Anasema kwamba kiukweli Mungu azidi kukulinda ili uzidi kushine daima, Mama T. Mwingine pia akaja akasema baby mom, kasa kwamba Juni babies, we are here Mrs. Zarina. Mwingine pia akaja akasema queen, kwa sababu kwamba katoto, kwa sababu kwamba the boss lady uko poa, kwa sababu kwamba the one and gorgeous Mrs. Zari, kwa sababu kwamba wewe mwanamke ni mzuri sana ise, na kukubali kishenzi, yani lazima ni kupost status kila siku. Anajiita Waliza. Anasema kwamba anamkubali kishenzi na lazima amposti status kila siku. Mwingine pia akaja akasema nakupenda sana Zari the Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba Queen Z, kwa sababu kwamba slide 3 anasema kiukweli imenibamba. Mwingine pia akaja akasema Mama T umenikomeshea yule Fantana sijui Coca-Cola. Anasema kwamba mwenye meno kama ngiri. Anasema kwamba alijitahidi kukusumbua lakini umepambana naye. Hongera.
kwa ushindi mkubwa. Kumbe walikuwa katika vita ya ushindani. Okay. Kwa sababu kwamba Zarina sasa vile unajikuta bado mubebe, anasema halafu ni kazuri kwamba ukajipongeza na kamotokari, anasema wambea wajinyonge kabisa. Okay. Yakaja akasema the beautiful boss lady. Yakaja akasema chimama, kamtagi pale Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba you are so beautiful. Yakaja akasema we mdada ni mzuri. Kwa sababu kwamba slide number 2, oh Mama T keep shining. Sasa kwamba thanks Mama T. Yakaja akasema kwamba hata iweje mimi nakupenda Zari, sitoacha kukupenda we dada, na kukupenda kunatoka ndani ya moyo wangu. Anasema nitazidi kukupenda daima na daima. Yakaja akasema the only Zari the boss lady. Anasema hot and sassy always my lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba if perfection was a person, anasema go Zari, go Zari, go. Mwingine pia akaja akasema picture number 5 imenibamba. Kwa sababu kwamba let me send the account number. Mwingine pia akaja akasema we dada ni mzuri kweli bwana. Akaja akasema kwamba team Zari oye, I love you Zari. Wow, nice to see you bossy. Kwa sababu kwamba wewe ni demu wangu wewe. Kwa sababu kwamba boss lady eti wewe ni demu wangu. Kwa sababu kwamba jamani Zari nakupenda mdada mzuri wewe. Akaja akasema kwamba lots of love role model, my admire. Kwa sababu kwamba wow madam I love you. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zarina the boss lady herself. Kwa sababu kwamba wakati Mungu anakuumba alikuwa ametulia sana. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda sana Zari, rich auntie. Akaja akasema the dress for kwamba the dress for please. Do sio maana gani. Akaja akasema kwamba absolutely beautiful.